Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ebwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kikosi kipya, kikosi cha wachezaji 28 mara baada ya usajili kukamilika, ambapo tumeshuhudia Simba waliingia sokoni katika dirisha dogo la usajili kwa ajili ya kutafuta saini za wachezaji ambao Simba wanaamini kwamba watakwenda kuboresha kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani na kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba kwa mujibu wa mapendekezo ya kocha anaofahamika kwa jina la Roberto Oliveira, basi Simba wakaweza kufanyia kazi hilo ambalo kocha huyo alikuwa akilitaka, na Simba wakaweza kunasa saini za wachezaji mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti. Sasa kwa upande mwingine, kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa kimeweza kubadilika na kikosi hiki kitakwenda kuwa na jumla ya wachezaji 28, huku wachezaji ambao wakiwa wametoka ndani ya kikosi hiko ni wachezaji watatu. Sasa hapa hapa ndani ya Top 5 Media utakwenda kukijua kikosi kipya cha wachezaji 28 cha klabu ya soka ya Simba kwa msimu wa mwaka 2022 2023 mara baada ya dirisha dogo la usajili. Na ikumbukwe Simba wanaelekea katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau Simba Sports Club malengo yao katika michuano hiyo ni kuhakikisha mpaka wanatoboa hatua ya nusu fainali, ikiwezekana hadi fainali, kwa mujibu wa kocha Roberto Oliveira. Sasa kwa upande mwingine, kuelekea katika michuano hiyo, Simba wameweza kukiboresha kikosi chao. E bwana, kabla ya kwenda kuwafahamu wachezaji wote wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba Sports Club, embu gonga like, alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako unaipenda klabu ya soka ya Simba kwa asilimia ngapi? Nenda ka like, utakuwa umetisha kindakindaki. Tukienda kuanzia, Simba watakuwa na magolikipa watatu. Golikipa wa kwanza na ni namba 1 ni Aishi Manula, golikipa namba 2 ni Beno Kakolanya, golikipa namba 3 ni Ali Salim. Lakini kwa upande wa mabeki, Simba watakuwa na mabeki wafuatao. Kutakuwa na Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ni kapteni msaidizi, kutakuwa na Gadiel Michael Mbaga, Shomari Salum Kapombe, Israel Patrick Mwenda, hao wote ni mabeki wa pembeni. Mabeki wa kati kutakuwa na Henock Inonga Baka Varane, Joash Acheni Onyango, Mohamed Ouattara Momo, Kennedy Juma, Nasoro Kapama, Erasto Edward Nyoni. Lakini kwa upande wa viungo, Simba watakuwa na viungo wafuatao: Jonas Gerard Mkude, Mzamiru Yassin, Ismaili Sawadogo, ambapo ikumbukwe Ismaili Sawadogo ni ingizo jipya kutokea Burkina Faso. Watakuwa na Sadio Kanouté, watu wengi hupenda kumuita Putini. Watakuwa ndio hao viungo wa Simba Sports Club, yani viungo namba 8 namba 6 wa Simba ndio wao wapo. Lakini washambuliaji eneo la pembeni, yani mawinga washambuliaji, kutakuwa na Jimson Mwanuke, Pape Ousmane Sakho, Augustine Okrah, Peter Banda, Kibu Dennis, Clatous Chama na Sadio Ntibazonkiza, ambapo hao wote wanacheza katika eneo la viungo washambuliaji ama mawinga washambuliaji. Na kwa upande wa washambuliaji wenyewe, yani mastriker, maforward, Simba watakuwa na maforward wafuatao. Simba watakuwa na Jean Baleke, ingizo jipya kutokea Kongo, watakuwa na Moses Phiri, John Bocco na Habibu Kiyombo. Hicho ndicho kikosi cha wachezaji 28 wa klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe wachezaji ambao wameachwa ni Dejan Jogovic, Victor Akpan na Nelson Okwa, na maingizo mapya ni wachezaji watatu pia ambao wachezaji hao nao pia ni wa kigeni. Hapa tukienda kumwongelea Sadio Ntibazonkiza raia wa Burundi, pamoja na mchezaji Ismail Sawadogo raia wa Burkina Faso na Jean Baleke striker huyu kutokea katika nchi ya DR Congo. Kwa hiyo Simba wameacha wachezaji watatu wa kigeni na kusajili wachezaji watatu wa kigeni. E bwana, kwa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi cha wachezaji 28, je, unaamini kitafanikiwa kutoa ligi ya mabingwa barani Afrika? Neno la comment ka comment kama unaamini watatoa, sema naiamini Simba kwa 100%. Asante, bye bye.